Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nipate kusema na wewe. Tajiri huyu ni tajiri, ndiyo ni tajiri, watu wamjua kwamba ni tajiri, lakini alikufa kifo cha kimaskini. Matuska branta kayadoska pa. Sikiliza, hiki ndicho kifo cha kimaskini. Unaweza ukawa tajiri, unaweza ukawa na pesa, unaweza ukawa umebarikiwa katika mji, jamii, dunia, wakakujua kwa pesa zako, lakini ukafa kifo cha kimaskini. Haimaanishi kwamba pesa zako zimeondoka, pesa zako ziko pale pale, uzuri wako uko pale pale, sendi zako ziko pale pale, unakufa unaziacha. Lakini ninapomaanisha kifo cha kimaskini ni kufa, lakini hauna Kristo kwenye maisha yako. Biblia inasema, kwa maana mali na fedha ni mali yangu, asema Bwana. Mali na fedha ni mali ya Bwana. Ukimpata Bwana umezipata hizo fedha. Anasema utafuteni kwanza ule ufalme, mengine yote mtazidishwa. Kwa lugha nyingine, tafuteni kwanza mimi Mungu, na hizo pesa nitawapa mimi mwenyewe. Kwa hiyo nataka nikwambie nini rafiki yangu? Nataka nikwambie nini? Usitamani kufa kama ule tajiri.